Msimamo wa klabu bora CAF 2024-25. Hii ndio kitu ambacho wameweka hapa Mwanaspoti, na namba 1 na Al Ahly, alafu namba 6 wamemweka Simba Sports, unaweza kaona hapo hizo bendera za Tanzania, alafu namba 12 ndo Young Africans. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho kimeandikwa na gazeti la Mwanaspoti. Sasa tuanzie hapa hapa tuzungumze na wenyewe wenye timu zao hapa kwa kutumia hizi point za CAF hizi. Bana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Salamu, wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Stefano.
Wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Bana, umelitazama gazeti la Mwanaspoti hapa na unaweza ukaona pointi hizi za CAF zinaonesha hapa, unaweza ukaona hapa ya kwamba Al Ahly ndio namba 1 katika zile pointi za CAF kwa ubora. Alafu namba 6 pale unaona bendera hiyo ya Tanzania amesimama Simba Sports. Namba 12 ni Young Africans. Wewe kwanza kama shabiki wa Simba kuona namba timu yako ikishika nafasi ya 6 katika kwa ubora barani Afrika, hili jambo unajisikiaje kama shabiki wa Simba?
Kwanza nimejisikia furaha kwa sababu ni timu yangu pendwa. Jambo la pili, Simba ni timu kubwa hapa barani Afrika. Au ndugu zetu Yanga bado ni wadogo na ndio maana wako huko chini. Wanapiga kelele tu, kelele kelele kelele, lakini bado CAF inawatambua kama ni watoto wadogo tu. Kwa hiyo nafurahi sana kusikia Simba iko nafasi ya 6 na bado tutazidi kwenda juu.
Lakini kwa hicho alichokifanya Yanga msimu uliopita, kwa maana ya kwamba unakumbuka ya kwamba katika michuano ya kombe la shirikisho waliingia fainali, wakacheza fainali, lakini msimu uliopita katika ligi ya mabingwa waliingia robo fainali, na msimu huu wapo katika harakati leo hii hapa kuhakikisha kwamba wanaingia makundi kisha labda wafike huko wanakokutaka wenyewe. Uone ya kwamba wanaweza wakawapita, na nyinyi mmerudi kombe la shirikisho.
Nadhani nashukuru kwa kuuliza hilo swali. Yanga kidogo wamejipanga kwa miaka hii miwili, wamejipanga vizuri tu, ila kinachoonekana eji ya wachezaji hawana hata miaka miwili, wanarudi tena kule walikotoka kwa sababu wameshindwa kujipanga vizuri, wameendelea na wachezaji ambao wana umri mkubwa. Kwa hiyo tunategemea kama wanataka wasogee mbele mwakani wapunguze wazee.
Sawa, mashabiki wa Simba huyo akitia maneno yake. Sasa leo hii hapa Young Africans inacheza dhidi ya CBE SA kutoka Ethiopia. Ni mchezo wa mkondo wa pili. Mchezo wa kwanza walishinda, lakini nyinyi kesho mtacheza dhidi ya Al Ahly Tripoli hapa Benjamin Mkapa. Hebu niambie michezo hii yote miwili unaizungumziaje?
Kwanza nikianza na mchezo wa Yanga, naamini wanashinda kwa sababu ya experience waliokuwa nayo kutokana na ile timu ambayo wanacheza nayo. Ile timu ni ndogo, ni changa kama ilivyo Azam tu, bado ni watoto wadogo. Pili, ninachokiona kwa Simba, Simba ni mkongwe, ana udhoefu na hii michuano. Ahli Tripoli bado watakufa tu,
Ahli Tripoli bana watakufa, mtawakanga.
watakufa vibaya mno.